Na timu ya KDF na Nairobi Water Queens ndio mabingwa wa mwaka huu wa taji la mpira wa mikono la Super Cup. Timu hizo mbili zilichukua ushindi dhidi ya Strathmore na NCPB mtawalia kuhifadhi mataji hayo walioshinda mwaka jana.
Siku ya mwisho ya dimba la mpira wa vikapu la Super Cup ilikuwa na msisimko wa aina yake, huku timu bora ziking'ang'ania ubabe katika uga wa Nyayo.
Washindi wa michuano hii ya Super Cup wataiwakilisha nchi katika dimba la taifa bingwa barani Afrika litakaloandaliwa nchini Tunisia mwezi Oktoba.
Kwenye fainali ya wanawake, mabingwa watetezi wa ligi kuu ambao pia ni washikilizi wa taji hilo Nairobi Water Queens walipambana na halmashauri ya mazao na nafaka NCPB wakipania kuendeleza msururu wa matokeo mazuri. Malkia hao walianza kwa kishindo wakiweka pengo la alama 9 kabla ya kuenda mapumzikoni. Katika kipindi cha pili, Nairobi Waters walisukuma makombora yaliyovunja ngome ya wapinzani wao na kujihakikishia ushindi wa mabao 32-18.
My girls are good individually. They are better skilled than these other players. The advantage we have is for the last 5 years, we've been going to club championship in a row. So we come back with lots of exposure and lots of confidence.
The game was easy for us because we were well prepared. We trained smart. We have very able coaches who are very experienced, given that we have gone out for many tournaments. So the game was easy with the tactics that they impacted in us. Everything was okay.
There are some mistakes that we've seen you're supposed to correct. We are going back to the drawing board to correct the mistakes. And then I know we'll be fine next time.
Fainali ya wanaume kati ya mabingwa watetezi KDF na chuo kikuu cha Strathmore ilikuwa nipe nikupe, huku timu zote mbili zikiambulia sare wakati wa mapumziko. Hata hivyo, Strathmore waliwapikwa wapinzani wao na kuchukua ushindi wa mabao 25-23. Abula Ahmed, KTN Michezo.